Ushaelewa vizuri? Yaani shetani mwenyewe sasa hivi anatuogopa sisi namna tulivyokuwa tumequalified katika kuasi na kumpoteza, mpaka shetani anatuogopa. Sasa akikuona anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na dalili ni hiyo tuliosema. Msikilize Imam Busiri anasema wa khalifi nafsa washaitana wa'sihima wa imma hadhaka nusha fattahimi. Ikhalifu nafsi yako ndo adui mkubwa wa wewe, washaitana, kisha ndiyo shetani adui wa wewe wa kukushawishi. Kwanza ni nani? Nafsi yako, kisha ndiyo shetani. Sio shetani alafu nafsi. Nafsi kwanza kisha ndiyo shetani. Shetani udogo sana, na ndio maana aonekana kwa sababu una vitu tele. Ukisema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, aje? Je, nafsi? Sawa. Ndio Mtume mmoja akasema wama ubati inna nafsa la ammaratun bisui. Sasa mimi siifagilii nafsi yangu, wama ubariu nafsi, siifagilii nafsi yangu, siitetei nafsi yangu, sitakasi nafsi yangu, eti nafsi yangu mimi ni kitu bora. Kwa nini babu? Inna nafsa la amara bisu, kwa sababu nafsi ndiyo amara. Amara kwa watu waliosoma lugha ya Kiarabu, vocabulary ya amara ni mubalagha, wanaita waznul mubalagha. Kuna amir wa ammar. Amiru ni mwenye kuamrisha kawaida tu au amiri, lakini amara ndio kiboko wa amiri. Kwa hiyo nafsi ni amara minashaitan, nafsi inaamrisha sana uovu kuliko shetani. Kwa hiyo usijifagilie kwamba mimi babu kubwa, mimi nina swali. Nafsi hiyo, nafsi yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwahi kurudi na maswahaba zake kutoka katika moja ya vita, wakashinda. Lakini kama ujuavyo, ili vita ushinde lazima upambane na wengine wafe na wengine wajeruhiwe, mali zipotezwe. Walipambana wakashinda, lakini wengi walikufa, wengi wakawa viwete. Pamoja na ushindi walioupata, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyorudi mjini akawaambia, raja'na min jihadil asghari ila jihadil akbar. Ndugu zanguni, oye oye, tumeshinda, tujipongeze, tujisifu, tumshukuru Mungu. Lakini nakwambieni kule tulipotoka, tumetoka katika vita toto, vita ndogo, jihadi ndogo. Sasa ndo tunaelekea katika jihadi nzito, jihadi kubwa, jihadi pevu, jihadi konki. Umeelewa lugha hiyo eh? Tunakwenda katika jihadi ya kweli. Maswahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yao wamepoteza utajiri wao, kule tunapotoka ndio kudogo wewe Mtume? Akasema naam, ile ni jihadi ndogo sana. Hiyo kubwa ikoje? Akasema jihadu nafsi yake ndio jihadi kubwa. Na ile jihadi ya mapanga, visu visu, mishale, mikuki, ile sio jihadi. Jihadi sasa hapo ulipo una nafsi yako. Aada aduwika nafsuka alladhi baina jambaika, adui yako mkubwa ni nafsi yako iliyokuwa kati ya pande zako mbili, ambayo ukilala unayo, ukiamka unayo, ukisafiri unayo, ukirejea unayo, ukisimama unayo, ukikaa unayo, ukiswali unayo, ukienda chooni unayo, ukipanda daladala imo, mwendo kasi imo, ukipanda bodaboda unayo, haikuachi mpaka unakufa. Na wakati wote inakushawishi tu, Nafsi siku zote haikushawishi mazuri brother. Ndio pale yule Busiri akasema wa imma hadhaka nusha fattahimi. Hata nafsi ukiona inakwambia swali, nafsi inakwambia funga, nafsi inakwambia oa, nafsi inakwambia acha mirungi, nafsi inakwambia acha nini, anakwambia fatahimi, tia wasiwasi. Nafsi yangu inaniambia niswali, nifunge. Nafsi basi huenda umo ndani hiyo nafsi imekutega, inakwambia nenda msikitini kasikize darsa, nenda kasikize darsa. Kumbe unakuja hapa msikitini imekutega sehemu ili watu waseme na fulani naye anahudhuria darasa. Ushafanya ria. Mursalina, nafsi yako inakwambia vaa koti, vaa koti, vaa koti, unavaa koti, kumbe inakwambia vaa koti ili watu wakuone, Mursalina Imam Kadamshi. Inna nafsa la amaratun bisui. Unajua kudamshi eh? Lugha za mjini hizo, kupendeza, umetokelezea. Subhanallah, nafsi mbaya. Kwa hiyo wewe hapo ulipokaa adui yako mkubwa ni nini? Ni nafsi yako. Hata ikikuamrisha mema itilie mashaka. Brother, unaniambia nikaswali, nafsi jichunguze chunguze. Na njia yake ndogo sana nafsi yako ili uishinde. Unajua nafsi ya ili uishinde nini? Ni kuikataza wakati mwingine hata katika yale ambayo kwamba sio ya haramu. Kwa mfano leo umemwambia mkeo ukafuturu nini? Mihogo. Ambia sikiza Mama Fatuma, leo mimi nataka usiku wakati wa futari nipige miogo na samaki wa kupaka na kababu kama zile za kwa Barafaa. Unatangaza tangaza vitu mishkaki, ukaacha hela inayotosha vioroso hivyo, na nyumbani vikatengezwa, na ukatoka msikitini ukavikuta. Basi ukifika vikatae vile, kula vingine vile ambavyo nafsi imefaje, imevitaka. Si una hamu ya muhogo wa nazi, magimbi, kwa ukarudi yashatengenezwa yale pale juu ya meza na vingine vingine viko pembeni. Basi achana, ambia ipinge nafsi pale, sawa. Wakhalifi nafsa, ikhalifu nafsi yako pale. Nafsi yangu leo umetaka muogo, mimi sitaki upate muogo, nitakula mchicha. Unaacha kabisa. Unaweza? Unaweza? Hayo ndo mazoezi ya kuweza kuishinda nafsi. Nafsi imetaka kitu fulani na sio cha haramu, na unao uwezo wa kukipata, ukasema leo hapana, leo hapana. Kwa sababu ukiendekeza nafsi na ukailea kwa kila inachokitaka na kukitamani, ndio itakutoa kidogo kidogo. Kila nafsi inavyotaka wewe unafanya, kila nafsi inavyotaka. Sasa mazoezi mazuri, leo umeamka unataka kuvaa kanzu yako ya rangi gani? Basi unatafuta nyingine ambayo tena kwa unatia mkono tu katika kabati lako, unayotoa gwanda ndio hilo hilo unatimka. Muba, umeelewa? Mpiga picha wetu jamani, mmeelewa? Nakupeni siri hivyo. Babu anasema swadakta. Mmeelewa au bado? Nirudie hapo. Yaani hayo ndio mazoezi ya kwanza ya kuishinda nafsi. Ukiiendekeza nafsi hapo, ukiiendekeza, iko siku itakwambia nataka trekta. Utalipata wapi trekta? Hiyo serikali yenyewe inakopa. Wewe una uwezo wa kupata trekta hivi hivi? Ndio unakuiba sasa. Sijui mnanielewa vizuri? Wa khalifi nafsa washaitana wa'sihima, amba ikhalifu nafsi yako na mkhalifu shetani na uwaasi nafsi na shetani. Uwaasi nafsi unaiasi vipi hivyo? Mswalie Mtume Muhammad. Maneno haya yametoka kwamba kesho ukija hapa uje na msahafu, Ndio tumeanzia hapo, uje na msahafu ili haya tunayoyasema kama umu na wewe unayatizama. Haya, tizama tena msahafu wako sasa. Inna lanansuru rusulana, hakika sisi tutawapa ushindi mitume yetu, walladhina amanu, na wale ambao wameamini. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaahidi kwamba atatupa ushindi. Ushindi upo, lakini kwa nani? Kwa mitume na kwa wakina nani? Na kwa waumini.
Mungu anasema wazi, inna lanansuru rusulana walladhina amanu, hakika sisi tutawapa ushindi mitume yetu na wale ambao wameamini. Ushindi upo, ushindi upo, na ushindi namna mbili, kuna hisiyun wa ma'nawiyun. Sawa? Fil hayati dunia, ushindi huo hapa duniani, mtume hapa duniani anashinda na muumini hapa duniani anashinda. Wa yauma yaqumul ashhadu, na siku watakaposimama mashahidi, siku ya kiyama hiyo. Kwa hiyo muumini maana yake na mtume maana yake atashinda hapa ulimwenguni na duniani atashinda. Ai inna lanuayidu rusulana walmu'minina bi an naj'alahumul ghalibina li'a'daihim, sisi tutawapa ushindi mitume na waumini kwa kuwafanya wao alghalibina, ni washindi, li'a'daihim, kuwashinda maadui zao, alqahirina lahum, wenye kuwavuruga, fi dunia, ushindi huo utapatikana hapa duniani, wa fil akhira, na akhira. Siku gani? Hina yaqumul ashhadu, siku watakaposimama mashahidi. Mashahidi kwa malaika, malaika watakuwa wanashuhudia mitume kwamba wamefanya kazi yao vizuri, na mitume itashuhudiwa na malaika kwamba wamefanya wao kazi vizuri, lakini mitume pia itamshuhudia kwa Mwenyezi Mungu kwamba waumini tumewafikishia. Ndio yauma yaqumul ashhad. Kwa hiyo tutashinda. Wa kana haqqun alaina nasrul mu'minin. Mwenyezi Mungu anasema sehemu nyingine, ni haki yetu kuwapa ushindi waumini, lakini lazima uwe mtume ndio utapata ushindi, na lazima uwe muumini ndio utapata ushindi. Ukiona ushindi basi haumo katika hao. Lazima umjue mtume ni nani, muumini ni nani. Muumini ni nani? Muumini, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun ulaika almu'minuna haqqan. Mwenyezi Mungu anasema waumini ni hao. Anataja qualification, vigezo, sifa za mtu aliyokamilisha daraja ya uumini. Jitizame kama wewe umo muumini. Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ni yule mtu ambaye Mungu akitajwa moyo wake unaogopa. Kitajwa Mungu Allah, unajihisi nini hapo? Ukisikia ametajwa Mungu na unaona hali ya kawaida, kigezo cha kwanza ushakikosa. Na namna yake ni nini? Kwa mfano, unafanya kazi zako dukani kwako upo, au uko barabarani, we ni dereva tena wa waziri mkuu au wa rais au wa mbunge au dereva wa daladala, umekabidhiwa daladala, mwenye gari lake anataka hesabu au trafiki, umekabidhiwa lindo, mgambo, askari, umekabidhiwa lindo, upo makini katika kazi yako inayokupatia kipato. Dukani unauza na kurudisha chenji, barabarani unaendesha, shamba unalima, baharini unavua, polisi upo kwenye lindo, mwalimu uko darasani na chaki yako, daktari. Ghafla ukasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Nani katajwa hapo? Katajwa nani? Allahu subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, anatajwa. Upo katika your deal, upo katika kazi yako, yuko katika your activities.
Nasisitiza, wengine wanajua sana kizungu hapo. Uko katika sa'i, inna sa'yakum la shatta. Ghafla unasikia mtu anasema Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Basi wajilat kulubu, moyo wako uogope kila kilichokuwa mbele yako ambacho umekuwa una concentrate nacho, unaachana nacho. Kama chaki unaweka chini, unaambia wanafunzi Allahu akbar, Allahu akbar, tuelekee huko inapotokea sauti ya yule anaosema Allahu akbar, Allahu akbar. Anta mu'min, unayo daraja ya kwanza ya imani. Tuko hivyo. Uko dukani katika supermarket yako, ndio watu wanajaa sasa, huyu nipe mchicha, nipe kibiriti, nipe majani ya chai. Unachukua fedha unapokea namna hii, alafu unasikia hiyo Allahu akbar, Allahu akbar, unaambia hehe, naenda kuswali kwanza, baadaye nafunga duka na nyinyi tukaswali, baadaye tuje kuuziana. Fahimina ya jamaa, wallahi sio mchezo tu. Mimi muumini, mimi muumini. Unafunga duka wakati ukisikia adhana, mzee baba, unafunga duka. Mimi muumini, muumini. Unapaki gari au unaielekeza gari kule inapotoka sauti ya adhana, unafanya hivyo? Upo katika top gear, una change down, unaelekeza huko unaposikia Allahu Akbar, unafanya hivyo? Jamaa, tunatizamana usoni, sio tunataka ushindi tu. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu ma yaqulu rabbuna tabaraka wa taala hakadha inna wa'da Allahi haqq. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, lakini ufikii katika ahadi hii ya Allah ila uwe na daraja hiyo, ima uwe mtume, na utume ushakoma ulipofika kwa Mtume Muhammad, innahu khatamul anbiya wal mursalin baada nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam la nabiyya ba'du, baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna mtume mwingine. Kwa hiyo asitokeze mtume hapo. Wenzetu wanao mitume na manabii, sisi hatuna kwa itikadi yetu. Wama Muhammadun illa rasul, bas. Na baada ya mtume Muhammad, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Mwenyewe anasema la nabiyya ba'di, la nabiyya, hakuna mtume nabii baada yangu mimi. Yoyote anayojifanya mimi nabii, huyo chizi, hilo lake hilo. Sasa hapa mtume hayupo hapa eh? Hata yule wa Mkuranga huku sio mtume yule. Mkuranga bwana, tena ajabu, eti kwetu huku kwetu kwetu. Mimi mtu wa Mkuranga jamaa, katokea mtume huku. Mimi nikaenda kumtizama nikasema huyu chizi. Unajua uchizi uko namna nyingi eh? Kuna mmoja akaja hapa juzi juzi. Asalamu alaykum. Alaykum salam, ananiambia mimi. Nikamjibu alaykum salam. Anambia unanijua mimi? Nikamwambia hata sikujui. Mimi ndio Imamu Walidi. Nikaona huyu chizi huyu. Umeelewa vizuri? Nikamtizama vizuri, nani sasa? Mimi ndio Imamu Walidi. Naswalisha hapa, chini yangu kuna Mursalina, kuna Jafari, msikiti wa Kichangani miaka mingi. Nikasema huyu maatu. Kwa hiyo mtume hamna eh? Tunatafuta uumini. Sasa muumini sifa yake ya kwanza pale atajapo Mungu, anapomsikia Mungu katajwa, idha dhukira Allah, ile neno Allah, taujalu qalbu, moyo wake unaogopa. Kama vile ukisikia mwizi huyo kuna watu ukitajua Mungu hapa ataogopa, kama mwizi huyo, mtizame anavyoangalia, anavyoogopa ogopa. Na wezi wajanja wanaiba hivyo hivyo tu, hata wewe ukiwaogopa. Kile kisa cha yule mtu alioibiwa hapa viatu siku ile, kaswali tangu rakaa ya kwanza kaeka viatu vyake upande huu, tunaingia na viatu vyetu eh? Msikiti wa Kichangani vichekesho, kila mtu anaoswali mbele ana kifurushi, kama tunaswalia maiti za watoto. Tayari sana wezi hao wanatukosesha raha. Na mtu anaswali saa yote akiswali bismillahir rahmanir rahim, anaangalia vimo Swala haipo. Basi yule mtu alikuwa makini, kaswali, akirukuu, akiitadili vimo, hana wasiwasi mpaka yuko tahiyatu ya mwisho, atahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah, kama mnavyofanya mpaka anatoa salamu ile ya kwanza, assalamu alaikum. Vipi? Unajua kapigwa wapi salamu hii ya huko? Salamu alaikum warahmatullah, kurudi hapa zero. Mchezo na wezi wa msikitini. Wamebakisha kutuiba sisi tu. Wezi wa msikitini mastata sana. Mwenyezi Mungu awaongoze inshallah. Somo letu, we muumini, ili uwe muumini anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi nafsi yako inakuwa? Unaogopa? Na maana ya kuogopa, unaonyesha uoga wako. Unapaki gari au unaelekeza gari kule ambapo unaposikia adhana. Nyie jamaa mlikopo hapa mnafanya hivyo? Unalala usiku, usingizini usiku, alfajiri unasikia ile Allahu akbar, Allahu akbar, wala usubiri ile as-salatu khairun minan naum, ile ile Allahu akbar, Allahu akbar, ile inakukurupusha, unakoga, unaelekea inapotoka Allahu akbar. Mnafanya hivyo? Kama mfanyi hivyo, hiyo inna lanansuru rusulana walladhina amanu sio yenu, kwamba sisi tuwapa ushindi mitume na walioamini, nyie haiwahusu. Mnanielewa? Kuna watu wanafika pale, tubote tusome cha pili katika innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na zinaposomwa aya hapa tunasoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulichelewa mwaka huu, tumeanza jana. Tunasoma aya hizi, ni aya za Mwenyezi Mungu. Sasa na zinaposomwa aya zake, muumini akizisikia imani yake huzidi, imani yake ina zidi. Je, zile ulizozisikia jana kwa uchache, jana tumesoma aya 4 tu, zimekuzidisha imani? Imani yako imepanda? Kama ilikuwa una imani ya 54, imefika angalau 54 na nusu kwa aya za jana. Na leo tunaendelea kusoma hapa. Ukiondoka hapa utazidi sehemu ya imani yako, utajikita zaidi kwenye imani, zitapanda point na maxi kwa kusikia aya za Mungu. Kama huna desturi hiyo ya kuzidishwa imani kwa kusikia aya za Mungu zinavyosomwa kwa ufasaha kama hivi, na ukabaki katika hali yako ile ile, wewe sio muumini, usisubiri ushindi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahimin? Nafahamu eh? Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Na cha mwisho, wa ala rabbihim yatawakkaluna, na wanamtegemea sana Mungu. Hawamtegemei mtu, hawamtegemei mtu, hawategemei chama, hawategemei chochote. Zile ni vitu tu, ni njia, ni sababu za maisha, lakini tawakkuli yao ya kweli ni nani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Zile zingine wanasema ni sababu tu, lakini wa kumtegemea kweli ni Mungu. Hagombani na mtu, hamkati mtu, yeye anamtegemea Mungu. Kapata anajua Mungu kanipa, kakosa Mungu kanipa. Hata akiumwa anaenda hospitali baada ya kujitibu kwa pesa zake, lakini sasa Mungu kanisaidia, nimepona. Sijui tumeelewana? Kwa sababu kuna wenzangu wengi tumeumwa dengu, tumekwenda hospitali, mimi nimetoka, wao wamekufa. Kwa hiyo wa ala rabbihim yatawakkal. Mungu anasema ulaika almu'minuna haqqan, hawa ndio waumini wa kweli ambao wataingia katika ahadi yangu, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya, katika maisha ya ulimwengu wao watashinda tu wakati wote. Na ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao walikuwa hivyo, hata wakiwa watatu wanaweza kuwashinda watu 300.
Vita vya Badru kama anavyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio vita vinavyoelezea hili. Qad kanat lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira yarawnahum mithlaihim ra'yal 'ain wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Subhanallah. Tazama aya hii. Ifuate aya hii katika suratu Al-Imran, inaelezea haya ninayosema mimi hapa. Qad kanat lakum aya fi fi'atayn iltaqata. Mungu anasema ni dalili tosha, ni dalili tosha katika vile vikundi viwili vilivyopigana. Fi'atun tuqatilu fi sabilillahi, kikundi kimoja kinapigania dini ya Mungu, ndio Waislamu hao maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa idadi yao ni 310 tu. Wa ukhra kafira, na kikundi kingine kinapigania ukafiri, ndio mushirikina Makuraishi wale, na wao walikuwa 1300. Wale wa Mtume walikuwa wangapi? 310. Hawa makafiri walikuwa 1300. Mungu anasema yaraunahum mithlaihim ra'yal ain, hawa makafiri ambao ni 1300 wakawa wanawaona wale 310 mfano wao mara mbili, mfano wao ndio yaraunahum mithlaihim ra'yal aini, waliwaona wao mfano wao mara mbili. Ra'yal aini, Mungu anasema ra'yal aini, taukidi, kuona kwa jicho. Yani hawa 1300 waliona maswahaba wako 2600. Mswalini Mtume Muhammad. Nyinyi mnanielewa? 1300 waliwaona 310 kama wanavyojiona wao mara mbili. Wao walikuwa 1300 sasa na 2600. Ra'yal aini, Mungu anasema kuona kwa jicho sawa na hesabu 1 2 3 4. Wale maswahaba wa Mtume leo wamekuja 2600, kumbe wako 310 tu. Wallahu yuayidu binasrihi man yasha. Mungu anasema Mungu humpa msaada wake amtakaye, kama hapa humpa nguvu kwa msaada wake, ndio sisi. Ndio Mungu anasema kad kanat lakum aya fi fi'ataini iltaqat. Hii ni dalili kwamba mkitaka ushindi kuweni kama alivyokuwa maswahaba, maadui zenu watawaona mko mara mbili. Ndio tunavyoonekana, tunavyoonekana hapa. Anakuja kafiri mmoja tu hapa anatutoa mbio hapa wote sisi. Uongo uongo. Tena akija hapa akianza kupiga mshindo wote mnaniangalia mimi nitafanyaje? She anakuja huyu she. Mimi nakimbia tu. Nyie wote mniangalie mimi. Mimi naanza kimbia na nyie brrr. Ndio tulivyo. Inna lillahi. Nini tumekosa hizi? Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu wale maswahaba, kwa sababu maswahaba alikuwa na sifa hizi. Kwa sababu Mungu alitizama nyoyo ya maswahaba akasema niwape ushindi. Aliwaletea misaada mingi sana pale. Malaika walishuka, wale jamaa waliwaona mara mbili mbili. Walikuja malaika maalumu wanapiga staili maalumu katika vita vya Badr. Fadhribu al-anaka wadhribu kulla banan, fadhribu kulla banan wadhribu al-anaka. Yani walikuja malaika hao staili yao moja ya kupiga. Kitu cha kwanza malaika yule akishuka anatizama kafiri yuko wapi, kaka hapa eh? Si anakata vidole kwanza. Yani kitu cha kwanza anakata vidole. Baada ya kukata vidole ndo anakata shingo. Ushaelewa? Kwa hiyo makafiri wote waliokufa katika vita vya Badri walikufa kwa staili moja. Kwanza unakatwa mkono ta, ili panga lifanyaje? Lianguke, unakuwa kigutu alafu ndo mtu mmoja Abu Sufyan alikuwepo akasema, hii ya leo mpya. Si hatujai kuona mipigo hii. Jamaa nakimbia. Akatoka mbio sana. Wenzake wanakatwa kule vidole sha, shingo sha, shingo sha. Huyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na staili hiyo Mungu anayo mpaka leo, lakini wewe unaitaka. Mswalie Mtume Muhammad.
Unaitaka hiyo staili ya kushinda? Maswahaba alikuwa anajitizama masaa yote, every time anajitizama, anajitizama kakaaje kwa Mungu, ajitizame kakaaje kwa mtu, kwa Mungu, hivi nilivyokaa Mungu ananipokeaje? Watu wanamuogopa. Chukua vita vingine, wakati ule Mtume swalla salam kisha kufa, Sayyidina Abubakar kisha kufa katika vita vya Qadsiya vile, maswahaba wako chini ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wanakwenda kufungua Qadsiya. Walikuwa kila wakenda wanashindwa, kila wakenda wanashindwa, kila wanashindwa. Akasema jamani, hii sio kawaida yetu, sahaba wa Mtume ashindwi, mbona tunashindwa, tuna nini? Wakajipekua, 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 wakakuta wamekosea kitu kimoja tu, na kisikilizeni, kupiga mswaki tu, kupiga brashi tu. Laula an ashuqa ala la amartuhum bisiwaka inda kulli wudhu, kwamba kumbe walikuwa wanatawadha kabla ya kupiga mswaki, na Mtume alikuwa anataka kabla ya kutawadha tufanye na brush your mouth. Ndio Uislamu. Sasa walikuwa kwa sababu wako katika vita, umeelewa, nafsi basi wanatawadha tu, wanaswali, wanapigana, wanapigwa. Jamani, tumeacha kitu gani? Mbona sisi tuko fiti? Mmoja akamwambia, mnasikia nyinyi, hatujapiga mswaki kabla ya udhu. Ah, kweli ilivyotokea hivyo. Kumbe wakati wao wanapanga hivyo, maadui washawazingira, kad hasaruhum, wamewazingira ili wawavamie. Walivyogundua kweli sisi hatupigi mswaki kabla ya kutawadha, kuna miti, ile kitendo cha kurukia miti na kuanza kupiga miswaki, maadui akasema jamaa leo amekasirika mpaka anakula miti, akimbia. Ikiwa miti wanakula, sisi watatufanyaje watu hapa? Wenzetu walikuwa hivyo, na walikuwa na kawaida ya kuitana, taalu natafakkar saa. Masahaba, Muadh bin Jabal alikuwa akiwaita sana wenziwe, taalu natafakkar saa, njooni tujifikiriani tupate kujichunguza japo dakika mbili tatu, tuko fiti. Sisi tunao nafasi hiyo. Lakini eti ushindi huu anaosema Mungu hapa, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yauma yaqumul ashhad, tunaona wetu kalla, tuende pale, Mungu atujali, atafika pale. Tuko wote? Haya, twende mbele kidogo tupate japo neno lingine. Yauma la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum, kwamba siku gani hiyo ambayo watasimama mashahidi? Yauma la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum, siku ambayo hautowafaa madhalimu udhuru wao. Kitu kikubwa mwanadamu anachokitumia hata kama amekosea ni ile kuomba udhuru. Kuomba udhuru. Vipi, mbona jana ukuja? Jana nilikuwa naumwa, udhuru huo. Jana mimi jana nilikuwa nauguliwa, udhuru huo. Jana nilifiwa, udhuru huo. Mimi jana sikuswali, unajua nilikuwa na nguo hiyo hiyo tu na niliitia mikojo, udhuru huo. Hapa duniani Mwenyezi Mungu anasema peaneni udhuru tu. Yauma alqiyama Allahu la yakbaru ma'dhirata dhalim, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu hatokubali udhuru huu wa kijingajinga. Tumeelewana? Tizama neno lingine, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul balil insanu ala nafsihi basira walau alqa. Mwanadamu anajijua. Balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua. Walau alqa maadhira, japokuwa atatoa udhuru wake. Mara nyingi unatoa udhuru, lakini unasema hapa mimi nimeongopa hapa. Bwana, jana mbona hatuja kuona msikitini kwa mfano? Jana sikuwa msikitini, mimi nilifiwa, alafu nataja mji wa mbali, Chanika kule kwa mvuta maji sijui kule. Lakini unajijua mimi nilikuwa muhumu Magomeni. Ndio balil insanu ala nafsihi, mwanadamu anajijua. Walau alqa maadhira, hata akileta udhuru wake, lakini anajua udhuru ule ni wa nini? Ni wa uongo. Sasa siku ya kiyama, yauma la yanfa'u dhalimina ma'adhiratuhum, siku ya kiyama ni siku ambayo hautowafaa madhalimu udhuru wao. Walahumul laana, na watapata laana, ya Mwenyezi Mungu ni ile ile laana ya Ibilisi. Wala hum su'ud dari, na watapata uovu wa nyumba ya mafikio, watapata uovu wa nyumba ya mafikio. Maana nyumba yao itakuwa nyumba ovu, nyumba mbaya. Nayo ni nyumba gani? Moto wa Jahannam, waliyadhi billah. Inshallah tutaishia hapa kama kawaida saa 11:15, na hizi ni siku za mvua. Huu ni uradi, tunasoma kidogo ili kile kilichosomwa kipate kubaki ndani ya ufahamu wetu, na kesho bado Ramadhani ipo, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kama kawaida maswali. Naam, Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman ana bonge la swali. Aya, sogea mbele huku bwana
Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa masharti ili tunusurike.
ili tunusurike. Naam,
Ametoa mifano mingi sana.
ndio.
Hali inajionyesha kwamba mpaka sasa hivi ya masharti hatujatimiza, kwa sababu kila siku visago vinaendelea hapa hapa duniani, naiona hiyo hali.
Naam.
Sasa hali hizi tukiondoka nazo vipi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hizi imani ambazo leo zinamshinda mtu aliyetoa shilingi 5,000 kwenye daladala akarudishiwa shilingi 9,600, asema kupata niko huku, kabla kurudishiwa 4,600 akarudishiwa 9,600. Hali hizi ndio tukaondoka nazo duniani.
Ndio.
Vipi mbele ya Mwenyezi Mungu hali itakuwaje?
Biashara asubuhi. Biashara asubuhi. Nafikiri wote tumelisikia swali eh? Tumelisikia? Analibalikisha, anasema kutokana na haya tuliyoyasema, dalili inaonekana wazi tushafeli, kwa sababu hali zetu kila leo ndio hivyo hivyo. Na akatoa mfano, mtu umefikia pahala amepanda daladala mwenyewe tena katoka kuswali adhuhuri. Hiyo naongeza mimi ili mfano ueleweke, mimi fundi kidogo wa kupanga. Mtu katoka kuswali adhuhuri anakwenda zake Buguruni, akatoa shilingi 5,000 kama nauli yake. Hivi Magomeni mpaka Buguruni bei gani nauli? 400. Ukitoa 5,000 unatakiwa urudishwe bei gani? 4,600. Sasa kwa bahati mbaya yule kondakta baada ya kukurudishia 4,600 ndio akakurudishia 9,600 kwa kudhani wewe umetoa 10,000, na ukaipokea, unaona kabisa kwamba hapa nimepata faida, na ukasema potelea mbali, ukaizamisha mfukoni na umetulia kimya, unasubiri kufika hapo Rozana ushuke. Sasa binadamu tumefikia hapo na alhamdulillah, rizqu mantashara. Si rizqu mantashara Kiarabu hichi, hii rizqu mantashara ndo lugha gani? Unasema alhamdulillah, mambo mazuri. Sasa duniani na tunaona kabisa kwa haya tunaoyafanya, kisago juu ya kisago kila siku, visago vingi jamani, tuna hali mbaya, hatukiwezi chochote. Kila siku a'daul islam yatawalauna alaihi, maadui ya Kiislamu kila siku wako juu ya Uislamu, uongo uongo. Sasa sema duniani ndo hivi, kwa Mungu kukoje? Ndio swali lako bwana eh? Kwa Mungu kukoje? Sasa kwa Mungu nasema kubaya zaidi. Ili tupate kwa Mungu kuzuri, lazima dunia iwe nzuri. Niliwahi kusema hapa sijui au wapi, mimi nasema sema sana, na kama ni hapa nimesema narudia. Muba nini? Taa kule. Unajua taa zinapowashwa, usiende kuzima. Hamisi Mursalina kawa shetani. Unajua Hamisi
Sio huko.
taa hizi ushapajua? Hii kazi nimempa Sheikh Haruni, lakini sasa anavutana na bwana Mfaume bin Abdallah. Umeona eh? Sasa Mfaume bin Abdallah Basi Mungu akujalie kila la kheri Shamisi. Basi inatosha. Sawa sawa bwana. Niwaambie kitu kimoja na mnisikilize vyema vizuri. Kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuambia tukifanye duniani kitaleta faida kadhaa, na ikawa hapa duniani unakifanya kile kitu hakikupi faida, basi usidhani kwamba na akhera kitakupa faida. Narudia. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amesema wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ndio? Swali, kuswali hapa duniani kutakusaidia wewe kuacha maovu. Swali, faida ya kwanza ya swala itakayokusaidia ni kuacha maovu. Hutokuwa asi ukiwa unaswali kweli, hutofanya machafu. Ndio faida ya dunia ya swala. Swala faida yake nini? Macha. Lakini kuswali upate riziki. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha nahnu la nas'aluka rizqa, inna la nas'aluka. Ile aya inasemaje? Hamna mtu kahifadhi Qur'ani hapa. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, mbele nahnu narzukuka. We Rashidi, wewe unakaaga hapa, ukija sio unakaa huko. Mimi nishaanza kuzeeka sasa. Maana yake mimi nimetengeneza mwiko, natakiwa nipike kwa mwiko wangu. Sawa sawa. Sio bado kila siku napika na mkono tu. Kwa hiyo ukija huko unakaa huko. Mungu anasema waamrishe watu wako kuswali. Wakiswali na wewe ukiswali, nahnu narzukuka, sisi tutakupa riziki. Faida nyingine ya swala hii, anayeswali riziki anapata. Na wajanja wengi wameamrisha watu wao kuswali ili wapate riziki. Kabla haja kwenda kazini, anahakikisha watu wote nyumba nzima wameswali alfajiri, alafu anaondoka. Akirudi jioni kama hivi, kitu cha kwanza kuwauliza wale pale nyumbani, vipi mmeswali hapa? Hilo ndo swali la kwanza. Mmeswali ya dhuhuri? Mmeswali alasiri? Ndio swali la kwanza. Sio vipi luku imeisha, mmelipa kingamuzi? Jamani, tuna maswali gani tunayoingia nayo nyumbani kwa wake zetu? Tunaingia vipi, pameswaliwa au alikuja fundi? Hiyo hata kama umemwacha mtoto anaumwa, umemwacha mtoto anaumwa ndindindi, na ukaagiza apelekwe hospitali, na wewe ukaelekea kazini, ukirudi usiulizie vipi ulikwenda hospitali. Kitu cha kwanza, mliswali? Ndiyo tuliswali. Ehe, ulimpeleka mtoto hospitali? Second question. Goremi, mmenipata Waislamu? Mmenipata? Haya sio maagizo ya Imamu Walidi, ndio maagizo ya nani? Ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu wako kuswali, wastabir alaiha, na kuwa mvumilivu katika hilo la kuamrisha na kuswali kwenyewe kunataka subira, sawa. Na nahnu la nas'aluka rizqa, sisi hatukuulizi riziki ukifanya hivyo, hatutokuuliza riziki. Nahnu narzukuka, ukifanikiwa kufanya hayo mimi ndo nitakupa riziki, Mungu anasema. Kwa hiyo hichi cha ngapi? Cha pili. Cha kwanza, anayeswali hafanyi maasi, swala inamkataza kuasi. Cha pili, anayeswali riziki yake safi, swala inavuta riziki. Sasa ukiona unaswali na haya mawili hayapo, ujue swala hii sio hapa duniani, haipo, na akhera usende kumdai mtu kwa sababu haijafika. Mswalie Mtume Muhammad. Sheikh Suleiman, unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo narudia, chochote alichosema Mungu fanyeni hapa duniani mtapata kadhaa, na mkajiona mnakifanya na hicho kadhaa hampati, basi na akhera hakipo. Sieleweka? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Faida ya saumu, faida ya nini?
Si tupo katika kufunga? Nyie wote hapa si mmefunga? Mmefunga eh? Basi anasema mmelazimishwa huku kufunga mlikofunga huku, kama walivyoamrishwa kufanya hivyo wale waliokuja kabla yenu, ili na nyinyi mpate kumcha Mungu. Kumbe faida ya kufunga ni kuwa ni, kwa hiyo ukiwa umefunga Ramadhani na Ramadhani imekwisha, baada ya pale ukajiona bado si mcha Mungu, uko katika yale yale, swaumu hii na kule haipo. Inaeleweka? Nirudie tena, mimi fundi wa kupanga panga maneno haya. Kwa hiyo Sheikh Suleiman, hali hizi unazoziona hapa, Mungu ametuahidi nini? Ushindi. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu, ndio sisi, sio mitume. Mungu anasema tutawapa ushindi mitume, ishapita. Walladhina amanu, na wale walioiamini mitume, ndio sisi, tutapata nusra ya Mungu. Wapi? Fil hayati dunia, hapa ulimwenguni. Na wapi? Wa yauma yaqumul ashhadu, na kiyama, siku mashahidi watakaposimama, pia huko tutashinda. Kesho inshallah tutaelezea vipi tutashinda duniani na vipi tutashinda huko akhera. Mje kwa wingi na wenzenu mwambie huko.